Naam, bila shaka nimekita kambi hapa katika mji wa Kampala nchini ya Uganda, ambapo siku ya leo wanasema ya kwamba hayawi hayawi huwa. Wananchi wameamkia siku ya kupiga kura, ambapo ni uamuzi ambao wanafanya ambao itaweza kubadilisha maisha ya wa Uganda kwa takriban miaka 5 ambazo zinakuja. Hapa nilipo ni katika mji kuu wa Kampala, ambapo jinsi unavyoona hali ni tulivu kabisa. Wakazi wa eneo hili wanaendelea tu na shughuli zao za kawaida, shinge shinge tu za hapa na pale. Kumbuka kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi baina ya fahali wawili, yule ya rais ambaye yuko madarakani Yoweri Kaguta Museveni pamoja na yule Bobi Wine almaarufu kama Robert Kyagulanyi, ambaye vile vile anaendelea kushikilia msimamo yake ya kwamba wakazi wa eneo hili watazidi kutaka mageuzi katika nchi ya Uganda. Pengine naona ya kwamba wakazi katika nchi ya Kenya wanaendelea kufuatilia uchaguzi kwa karibu, pengine na ningeweza kuongea na mmoja wao hapa angalau aweze kutuelezea maoni yake kuhusiana na uchaguzi huu. Pengine nikipita hapa tuongee na mmoja wetu. Pengine kuna maoni yapi kuhusiana na uchaguzi wa rais katika nchi ya Uganda?
Maoni, mimi sina maoni yoyote, ila mimi namtakia Bobi Wine ushindi bila hata kuongea chochote, bila kupinga.
Naam. Naam, pengine kwa nini unatakia Bobi Wine ushindi?
Mimi nahitaji Bobi Wine kwa sababu vile kampeni yake, hata vile anavyoongea, kwa kweli tunahitaji mabadiliko pale nchini ya Uganda. Iwapo mimi sio Mganda, mimi ni Mkenya, lakini kuna mabadiliko ambayo tunahitaji pale nchini Uganda.
Naam, tumekuwa tukishuhudia pengine ghasia katika nchi hiyo wakati Bobi Wine alikuwa anafanya kampeni. Pengine kuna maoni yapi kuhusiana na swala hilo?
Hizo ghasia nazo mimi zilikuwa zinanichukiza zaidi na hazingefaa. Kama Yoweri Museveni alijua kwamba yeye kweli anaweza, angefanya tu kampeni peacefully, kampeni ikaweze kuendelea, wachane na Bobi Wine pia apigane, afanye kampeni zake, alafu uchaguzi ukija sasa ndipo tutakapojua ni nani mshindi na ni nani mshindwa.
Naam. Naam. Pengine unaweza ambia nini wa Uganda wote siku ya leo?
Waganda wote mimi naweza wahimiza kwamba wakaweze kuamka chini kwa nguvu na kumpigia Bobi Wine kura, wakaweze kupata mabadiliko na nchi hiyo ikaweze kupata maendeleo zaidi.
Naam, shukrani sana mwenzangu. Amekuwa ni mwenzangu hapo akituelezea tu bayana maoni yake kuhusiana na uchaguzi wa siku ya leo. Kumbuka kwamba ni uchaguzi ambao umeweza kuvutia waniaji wengine ikiwemo Henry Tumukunde, Mugisha Muntu, John Katumba na mwanamke mmoja ambaye ameweza kuibua hisia mbalimbali, anaitwa Kalembe. Na ni tu swala ambalo mwenzangu tutaweza tu kufuatilia kwa karibu tukiwa hapa katika jiji kuu la Kampala, Uganda. Kwako studio, kwangu mimi ni Socket Mtafiti ama Brian Ketera.